Asili ya mweusi ana akili, ila elimu yetu haituandai sisi kutumia akili yetu. Nikupe mfano. Kwa mfano elimu ya shule ya msingi, mtu anasoma la kwanza mpaka la saba, si ndio? Wanaobaki kijijini ni wengi kuliko wanaokwenda sekondari. Kweli si kweli? Hiyo ni kweli. Unakuta shule wanasoma, lakini wakifika darasa la saba unakuta labda wako wanafunzi 100, unakuta labda 40 wanakwenda sekondari, wale 60 wanabaki. Wale 60 ndio wanajenga taifa. Sasa kule kijijini watafanya kazi gani? Kilimo. Je, shuleni walisoma kilimo? Sasa watakifanyaje kilimo? Shuleni hawakusoma kilimo. Kwa hiyo hawezi kutengeneza kontua, hawezi kujua kupanda, hawajui. Wenyewe wanafanya traditional farming. Je, shuleni walisoma uvuvi? Hawakusoma, ila ziwa liko pale. Hawajui uvuvi, hawakusoma. Je, shuleni walisoma ufugaji? Hawakusoma, ila kuku zipo pale. Je, shuleni walisoma kuhusu uchimbaji wa madini? Hawakusoma, ila madini yako pale. Vitu vya maana hatusomi. Tunasoma jongoo ana miguu mingapi, panzi anapumuaje, samaki anatumia mapezi kupumua. Mapezi yananisaidiaje mimi kupumua ya samaki? Kwa hiyo unakuta kuna nguvu nyingi ya wananchi haina cha kufanya. Wakati hawa wangekuwa wamesoma kilimo compulsory, angalau akiwa anaanza darasa la kwanza, namna ya kulima, namna ya kutengeneza kontua, namna ya kupanda, ana elementary ya kilimo, kwa sababu ndicho atakachokifanya for the rest of his life. Na nchi hizi ni wakulima na wafanyakazi, si ndio hao wenyewe hawa? Nikisema hivyo kuna watu wananuna wewe. Niseme kidogo sawa sawa, Niseme kidogo. Mambo matano ukiyafanya. Kwanza, kulima. Kilimo kinaajiri watu wote, msomi na asiye msomi. Massive. Kuna ardhi na kuna maji. Mkoa wa Mara kuna maji na kuna ardhi. Mkoa wa Simiyu kutokea Ramadi pale kuna maji, kuna ardhi. Mkoa wa Shinyanga kuna maji, kuna ardhi. Mkoa wa Mwanza kuna maji, kuna ardhi. Mkoa wa Geita kuna maji, kuna ardhi. Mkoa wa Kagera kuna maji, kuna ardhi. Mkoa wa Kigoma kuna maji, kuna ardhi. Katavi kuna maji, kuna ardhi. Songwe kuna maji, kuna ardhi. Mbeya kule Kyela kuna maji, kuna ardhi. Mikoa zaidi ya 14 ina maji na ina ardhi. Hatulimi. Hatulimi. Basi tuvue basi samaki, hatuvui. Tufuge basi ufugaji, hatufugi. Tunafanya nini sasa sisi? Tupo tu. Kwa hiyo ukichukua ufugaji, ukichukua ukulima, uvuvi, ufugaji, gesi asilia, tuna gesi sisi. Yaani vitalu vya gesi tulivyo navyo ni matilioni ya gesi. Gas, natural gas hapa kwetu. Jamani, mimi niwaambie, mimi ni mbunge wa Kawe pale. Lile bomba la gesi limekuja kutokea Mtwara mpaka liko hapa Dar es Salaam, bomba la gesi. Mimi hapo kwangu nikasema, mbona kule Ulaya watu wanaweka gesi nyumbani kwao? Si tuweke gesi kama mabomba ya gesi kama inavyowekwa maji. Hapana, nikasema tufanye, mimi kwangu tufanye experiment, tufanye majaribio. Tumeingiza kwenye nyumba za watu 480 gesi, mabomba ya gesi. Sikiza vizuri, 480 mabomba ya gesi. Yaani kama inavyokuja bomba la maji, inakuja bomba la gesi kwenye nyumba na anafungiwa na mita. Tumetembea pale wakati Mwenge wa Uhuru unatembea, tunawatembelea wananchi sasa kuangalia.
Mwananchi aliyekuwa anatumia shilingi 50,000 kwa umeme anatumia shilingi 5,000. Ana gesi. Tunaweza kuwawekea Watanzania wote. Itasaidia nini? Hatutakata miti. Yale mambo ya deforestation mnayosema, miti haitakatika. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na gesi nyumbani kwake, maisha cheap itakwenda kwa kila mtu. Maana yake ni nini sasa? Tukimwekea kila Mtanzania usiku, kila mtu akiwasha kuanza kupika, hela zinaingia serikalini kama zimerogwa, zinaingia zenyewe kila anayepika, kwa sababu tunasema mvua hazinyeshi kwa sababu tunakata miti. Tukiweka gesi miti hatukati, tukiweka gesi hakuna mkaa, tukiweka gesi mama zetu kule vijijini hawapiki ule mkaa. Unajua zile kuni ni chemical. Hii kuni inatoa moshi wake na hii moshi wake na moshi, ikichanganyika ni chemistry ya kutosha ya kumfanya huyu mama baadaye awe ana matatizo. Tutawaokoa wale mama wanaopikia kinyesi cha ng'ombe, tutaweka gesi. Na gesi ni nyingi, tunaweza kupikia miaka 100 kama kila nyumba ikiwa na gesi. Sasa kwa nini hatufanyi hivyo? Matokeo yake unaona hii mitungi ya gesi, unaiona mitungi ya chuma, unaiona hii Oryx, Mihan, Puma, chini na nini, yote na ya kutoka nje ya nchi. Inatoka Iran, inatoka Misri, inatoka India, inatoka China, yote. Hakuna hata mtungi mmoja unaouona wa gesi ni wa Tanzania. Tunaacha gesi yetu sisi, tunakwenda kuchukua gesi kutokea nje ya nchi kuja kuuza, na gesi tunayo na iko hapa Dar es Salaam. Hii ni akili kweli? Kwa kulaumiwa nani? Mimi au wewe? Kwa hiyo kuna tatizo. Tatizo la Mwafrika, tumesarenda akili zetu. We have surrendered our understanding. Lakini tunaweza kufanya mambo ya ajabu.
Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Oh, amen, hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Yeah. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiliwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha na kuni zetu twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate nafuu yoyote. Tumewapa Wamisri mkono na Washuri nao ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Waovu yani watumwa wanatutawala, hata hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Tunapata chakula kwa kuihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Huwatia jeuri wanawake katika Sayuni na mabikira katika miji yao. Wakuu wetu wenye haki hutundikwa kwa mikono yao. Nyuso za wazee hazipewi heshima, vijana huyachukua mawe ya kusagia, na watoto hujikwaa chini ya kuni. Wazee wameacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomani. Furaha ya mioyo yetu imekoma, machezo yetu yamegeuka kuwa maombolezo, taji ya kichwa chetu imeanguka. Ole wetu kwa kuwa tumekutenda dhambi. Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia, kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vema. Kwa ajili ya mlima Sayuni uliokiwa, wewe utembea juu yake. E Bwana, unadumu milele, kiti chako cha enzi ni tangu kizazi na kizazi. Ona watusahau siku zote na kutuacha muda huu mwingi. E Bwana, tugeuze kwako, nasi tutageuka. Zifanye upya siku zetu kama siku za kale, isipokuwa wewe umetukataa kabisa, nawe una hasira nyingi sana juu yetu. Amen, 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 Yetu. Bwana tuhurumie, Bwana turehemu Baba, turehemu Mungu, turehemu Baba, turehemu Baba, tukumbuke Baba, tukumbuke Mungu, tukumbuke Baba, tukumbuke, tukumbuke Yesu, tukumbuke Mungu, Yawe, Yawe, Yesu we, Bwana we, Mungu we, Mungu we, Mungu wewe, Mungu wewe, Mungu wewe, tukumbuke Baba, ona machozi yetu, ona machozi yetu Mungu we, ona machozi yetu Baba we, tukumbuke Yawe, tukumbuke Mungu. Oh. Amen, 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 amen.
Wimbo huu umetoka kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mwisho, inayosema hivi: E Bwana, kumbuka aliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima tuliofiliwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa, watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao wa Misri mikono, tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuri nao ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi na hata hawako, nasi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, wala hakuna wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi zetu ni nyeusi kama tanuru kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Watia jeuri wanawake katika Sayuni na mabikira katika miji ya Yuda. Wakuu hutungikwa kwa mikono yao na nyuso za wazee hazipewi heshima. Vijana huyachukua mawe ya kusagia na watoto hujikwaa chini ya kuni. Wazee wameacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomani. Furaha ya mioyo yetu imekoma, machezo yetu yamegeuka kuwa maombolezo. Taji ya kichwa chetu imeanguka. Ole wetu kwa kuwa tumetenda dhambi. Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia. Kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vyema. Kwa ajili ya mlima Sayuni uliokiwa, mbweha hutembea juu yake. Wewe Bwana unadumu milele hata milele. Kiti chako cha enzi ni tangu kizazi hata kizazi. Mbona watusahau siku zote? Mbona watusahau siku zote na kutuacha muda huu mwingi? E Bwana, utugeuzie kwako. E Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka. Zifanye upya siku zetu kama zile za kale. Isipokuwa wewe Bwana umetukataa kabisa, nawe una hasira nyingi juu yetu. Maombolezo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Baba zetu walitenda dhambi na hata hawako. Baba zetu walianzisha mifumo ambayo walijua labda itakuwa na manufaa, labda pengine waliweka mifumo ambayo ilifaa kwa kipindi kile, lakini mifumo hiyo hiyo walikuja kuiendeleza baadaye, wametumia mifumo hiyo kuigeuza basi, yani hawajajua au hawajataka kusimama ndani ya nia walizokuwa nazo baba zetu. Mfano viongozi wakuja kufuatia mbele, waje kufuatia baada ya Mwalimu Nyerere, hawajataka kusimamia ule msingi wa Mwalimu, na ndio maana mpaka kesho Mwalimu Nyerere anakumbukwa. Nenda uendako utasikia huku Nyerere, huku Nyerere, kule, na ndio maana ni rais pekee au ni rais wa kwanza, ni rais ambaye Amekuwa na majina mengi. Ukipita huku utakuta huyu anajiita jina sijui nani Nyerere, ukipita kule utakuta amezaa mtoto wake anamuita Nyerere, sio anamuita Kambarage, sio anamuita Julius, sio anamuita nani. Ni kwa sababu gani? Matendo yake yalikuwa nuru. Alikuwa ukisema baba wa taifa bila hata kumtaja jina lake, mtu anajua baba wa taifa ambaye alikuwa alipenda taifa lake, aliyekuwa mzalendo wa kweli. Lakini kuna kitu kinaniumiza sana. Tunaweza na viongozi wengi lakini waliokuja kufuatia baada ya Mwalimu Nyerere, lakini usisikie mtu anamwita mtoto wake jina lako hata kwa bahati mbaya. Yaani mtu hata akiwa kwenye ndoto akalala usingizi akaota kwamba mtoto wako ukimzaa utamuita Sifa, sema kwa jina la Yesu, toka pepo, toka shetani, nimuite mwanangu Sifa. Au ni lori baya kama la Sifa, ni lori lisilopenda, lisilokuwa na maumivu. Naposikia watu wanaumia, kiongozi gani mtu unakuwepo, watu wanalia, wanaumia, wewe uko tu kawaida, yani unaona haikuumizi sana. Ni kweli unaumia, hatukatai unaumia, lakini tunachokijua walioumia walichukua hatua za kuumia, hawakuishia tu kuongea. Walioumia waliisha hatua za kuumia kwamba pale na pale pale. Kwa hiyo sasa naumia na nasikitika sana kwamba tuna viongozi ambao watakuwepo na hata baadaye wasipokuwepo majina yao yatakuwa ya hovyo sana, lakini jina la Mwalimu Nyerere, jina la baba wa taifa litakumbukwa vizazi na vizazi. Sasa baba zetu walitenda dhambi, baba zetu walianzisha mifumo ambayo waliweka mifumo ya ujamaa, waliweka mifumo mbalimbali. Mifumo hiyo lengo lao lilikuwa ni kutokeza usawa kwenye jamii. Lengo lao lilikuwa ni asiwepo mtu anayeumia alafu mwingine akiwa anaishi kwa kujineemesha. Lakini kwa bahati mbaya walikuja kufuatia baadaye hawakujua, walisimamia matumbo yao na familia zao na njia zao bila kujali na kuangalia maslahi ya watu wengine. Kwa hiyo tunaimba nasema baba zetu walitenda dhambi na hata hawako, na sisi tumechukua maovu yao, mambo ambayo baba zetu walifanya wakijua kwamba labda yatakuwa na tija kwa watu tutakaokuja kufuatia baadaye, yamekuwa maumivu, yamekuwa mateso, yamegeuka kuwa maombolezo. Lakini mwisho wa yote tunasema Mungu unadumu milele, kiti chako cha enzi kinadumu tangu kizazi na kizazi. Mbona tusahau muda huu mwingi? Lakini Bwana tunaamini kwamba tutaendelea kujinyenyekeza mikononi mwako, na wewe Bwana utugeuzie kwako, nasi tutageuka. Usifanye upya siku zetu ziwe kama zile za kale, na Bwana na sisi tutafurahi na kukushukuru, hata kama sisi hatutakuwa hai, lakini naamini kwa kipande kama hiki au kwa sababu ya mioyo ya uzalendo yatakuwepo mambo kadhaa ambayo tutakumbukwa kwayo. Watakuwepo watu, mimi mfano, mimi hapa, mimi Sifa nisipokuwepo, au watu sasa kuna watu wanaita, naomba jamani mwanangu nimuite Sifa, yani labda atakuwa na roho kama yako. Hivi wewe hilo jina umejipa ukubwani, ulipewa na mzazi wako? Nasema hili jina mimi hajanipi, sijajipa ukubwani. Hata ukienda nyumbani nilipozaliwa nafahamika kwa jina hilo Sifa. Sio Sifa Neli, sio Sifa Eli, sio Sifa inatosha. Sifa kwa Mungu, sifa huko unaweza ukaongeza wewe. Kwa hiyo ni jina ambalo nimezaliwa, nimepewa na wazazi wangu, mzee Bonventure Bujune, na ninaamini kwamba kwa maisha yangu watu watalipenda sana jina langu, sio kwa sababu naambia walipende, ila kwa sababu ya matendo yangu. Basi ndugu yangu unanisikiliza hapa, mtazamaji mwenzangu, tushirikiane kumwambia Mungu likumbuke taifa letu la Tanzania. Mungu tukumbuke. Mungu kumbuka aliyotupata. Bwana kumbuka aliyotupata. Utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, baba zetu, mama zetu wamekuwa kama wajane, tumekuwa yatima tuliofiliwa na baba. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, nguo zetu ni nyeusi, tunaishi kwa shida, tunapata chakula, tunaishi kwa hofu ya kuogopa ile. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutetea haki yetu, kwa sababu ya kuambia walioshika haki yetu, waliotaka kupora uhai wetu, kwa sababu ya kuambia kwamba chukueni vyote, chukua mali asili zote, chukua si nini, chukua, lakini tuachieni uhai wetu. Yaani chukueni vyote mgawane, ila mtuachie uhai wetu, mtuachie uhai wetu kwa sababu ya kudai haki yetu ya kuishi. Basi tumekuwa matatani. Lakini yote katika yote tunamwamini Mungu na tutoke kwa Mungu tutarudi kwake. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yaonyeshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake, sawa sawa na njia zake nzuri au mbaya. Ana heri mtu yule atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayepotezwa, atakayetekwa, atakayeishi kwa mateso, atakayeumizwa sana, ama atakayeuawa Au afaye katika Bwana apate kupumzika baada ya taabu zake. Ni bora kufa mapema, bora kufa ukiwa umepiga magoti, bora kufa ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Na ni bora kufa mapema ukiwa umetengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi kuliko kuishi miaka mingi kumbe umeishi miaka mingi ya hasara, hakuna kitu chochote ambacho umekifanya kitakachukua sababu ya ukombozi na usawa kwenye taifa lako. Neema Kristo Yesu ikupe kuweza baada ya kusikia maneno haya. Amen.
Kumbuke Mungu, kumbuke Baba, kumbuke.